Yo, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks Official na hii hapa ni exclusive interview na my brother SHEBBY Medicine. Kuna 1 on 2 pita pita zetu kuna huku mwamba huyu hapa tumemkamata bana. Huyu mwamba anajificha sana. Nakuaje mzee?
Fresh bro, inakuwaje?
Tuko vizuri?
Kama kawa.
Wanyama?
Nashukuru Mungu bwana, tuko fresh.
Bana, kwanza Dar es Salaam lini tena? Maana wewe naona ruti zako Zanzibar wapi wapi?
Shwari, mimi mtu wa kuzunguka zunguka sana kwa sababu yaani harakati zangu, I'm a traveler yani mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ya, lakini nipo Dar, mara nyingi niko Dar. This is where I stay. Kwa hiyo mimi nipo Dar most of the time.
Yeah.
Niko Dar.
Nilikuona juzi Zanzibar Full Moon Party nini nikaona mzee vipi tena?
Yeah, tuko tuna project pale. Actually mimi nafanya kazi na Kendall Rocks
Okay.
na timu yangu ipo kwenye upande wa digital media pale.
Okay. Okay.
So ndio maana ni mara nyingi mimi utakuwa tu unaniona full moon, full moon nakuwa nakuwepo muda mwingi. Yeah.
Ukizungumzia Shebby Medicine, moja kati ya majina ambayo yanatajwa kuwa ni wasanii noma, wanaimba mbaya mbovu. Lakini nikiangalia kwenye career yako ni kama una miezi 11 sasa toka wachie ngoma yako na Country Boy Love, mpaka sasa hivi kimya.
Surely. Yeah.
Hicho kimya kirefu mpaka sasa hivi miezi 11 ni kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho yani noma, yani unajua sasa hivi imekuwa mambo watu wanaamsha sana, wasanii wanatoa sana ngoma, ma EP manini, lakini ukiangalia kwa Shebby Medicine ambayo watu wanamwamini amekaa kimya kwa kipindi cha muda mrefu miezi 11.
Yeah, surely. Yes.
Nini shida?
Hakuna shida. Mi nasema hakuna shida kwa sababu mimi ni mtengenezaji mziki, ni mtu ambaye natengeneza sound na elimu ya mziki. Kwa hiyo najua pia kuwa sound pia ina muda wake. Kwa hiyo unavyoniona kimya, maana yake ni kwamba kwa mimi, kwa imani yangu naamini kwamba muda wangu haujafika, lakini sio kama si create vitu vizuri, mimi nakuwa na create vitu vizuri all the time, na kila muda unavyozidi kwenda mimi najiona na create vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo nimebaki tu kubelieve na ule muda ambao sasa jamii itaamua kumsikiza Shebby Medicine na pale ndo kila kitu, lakini in terms of creation mimi sijalala, mimi nafanya mziki every time, na rekodi, nafanya jaribu kufanya sound tofauti na maproducer tofauti wengi tofauti hata na zamani yule Shebby Medicine wa mwanzoni. Kwa hiyo mimi naona ni time na believe kwenye hilo na nazidi kuamini hivyo ili niweze kuendelea kufanya mziki zaidi na zaidi na bila kufikiria kwamba okay watu hawanisikilizi au labda sina hit, lakini naamini nafanya kitu ambacho maybe hata siku moja kikitoka maybe kitaweza kikafikia watu wengi wakati mmoja, kwa sababu ya ile patience ambayo nimekuwa nipo nayo na naendelea kuwa nayo.
Ukimya wako ukawa unachangia unasema kwamba bwana Shebby sasa hivi kashajipata Zanzibar sana huko bwana, kashapata mzungu, kwa hiyo maisha ya mziki, kwanza mziki inasemekana ulipi, kwa hiyo Shebby bwana sio mwenzenu tena. Ni kweli kwamba ushapata mzungu fulani hivi ambaye kidogo anakuweka ndani bwana, hebu haya mambo ya kuimba imba sana na usiku studio haya, Shebby hebu acha, hebu kaa utulie.
Mimi honestly, of course mimi nimejipata kinamna fulani hivi. Sawa?
Okay?
And na sio kwa sababu ya hayo mambo ya kizungu sijui nini Zanzibar. By the way, mimi nimeenda juzi Zanzibar kwa sababu ya deal ambayo nimepata ya mwenyekiti wa mineral dealers wa Tanzania. Kwa hiyo nimeenda Zanzibar kikazi, wala sikuenda kwa hayo mambo. Alafu mimi pia ni mfanya biashara. Mimi nafanya biashara, nauza toys, nauza urembo. Kwa hiyo mimi nadhani kuwa Shebby Medicine hivi na kulinda brand yangu ni kwa sababu nafanya pia vitu vingine tofauti na muziki. Kwa hiyo hakuna mambo hayo sijui wanawake sijui nini. It's about my business. Mimi nimekuwa nafanya biashara hiyo muda mrefu kabla hata sijaanza muziki. And right now pia namshukuru Mungu ipo sehemu nzuri. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye nalinda brand yangu kupitia pia biashara yangu na sio vitu vingine.
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba ukitaja Shebby Medicine, moja kati ya majina ambayo yani noma, kila mtu anajua kwamba huyo jamaa ni mnoma.
Yeah.
Ni dawa hiyo Shebby Medicine, kwamba Shebby dawa.
Yeah, Shebby.
Hiyo dawa sasa hivi unaiona kweli kwenye kiwanda hichi cha muziki? Hiyo dawa unaiona, yani ukiangalia unahisi dawa ipo kweli au dawa yangu bado iko pale pale, nikirudi dawa yangu iko pale pale?
Mimi nataka nikwambie ukweli. Mimi sijawahi kujifeel kwamba nipo hapa. Yaani I've always been feeling, hata kipindi ambacho mimi nyimbo zangu zinaenda vizuri na nini. Mimi kwangu ilikuwa yani ilikuwa ni kawaida. Yani kwangu mimi ilikuwa nipo kwenye hustle. Yani bado niko na ile feeling, siko na feeling kwamba maybe sasa hivi sisikiki ama vipi, kwa sababu hata kipindi mimi nasikika nilikuwa sijui. Kwa sababu huwezi labda kwa mfano huwezi kusikiza radio 3 4 kwa wakati mmoja. Sawa. Pia kama mimi sio mtu wa kusikiza radio, pengine mimi napigiwa tu basi, nyimbo yako inapigwa. Kwa kuna ile the way ambayo wewe unaweza kuchukulia tu everything is normal and you are in a hustle.
Unapigwa hapa.
Na mimi bado nipo kwenye state hiyo tokea mwanzo. Yaani sina ile regret kwamba hapa kuna siku nilikuwa na wika, no. Kwa sababu najua kabisa.
Au nimekaa kimya muda mrefu.
Sina hiyo kwa sababu naamini kabisa hata nyimbo zile ambazo nilikuwa nimeshaachia kulikuwa kuna magumu pia nayapitia mpaka naachia. Kwa hiyo mimi nadhani ni part of life na watu pia wanatakiwa watambue hivyo kwamba maisha yanaweza yakawa vyovyote vile. Inabidi na wewe the way wewe unaweza ku accept, lakini pia mafanikio yapo mbele. Kwa hiyo unaangalia wewe mafanikio yako yatakufikia ukiwa upo sawa au hauko sawa.
Yeah.
Ukiwa haupo sawa, it means ina maana mafanikio yako yanaweza akakukwepa. Umeona? Mimi namshukuru Mungu nimepitia vitu vingi, lakini nimestay kuwa kama binadamu na mpaka mafanikio yangu yamefika, nimeyapokea vile inavyotakiwa. So me I'm grateful. Mimi si regret chochote kwa mimi siogopi chochote na sijutii chochote.
Yeah. Ukaribu wako na Father Rich Mavoko umeonekana ni kuona ni mkubwa sana, lakini hatuoni project basi.
Yeah.
Maana unajua tumeshazoea Bongo kwamba tukiona ukaribu msanii fulani na msanii fulani basi kuna project, kama sio EP basi hilo ni kundi wanaliandaa. Lakini wewe na Father tunaona ukaribu, lakini hatuoni hayo mambo.
Father bwana, mimi ujue Father mimi nimeanza naye tokea anatoka Wasafi. Yaani ametoka tu Wasafi, mimi niko na Father.
Yeah.
Muda wote tokea anakaa Tabata. Na sisi tulikuwa tuna malengo makubwa, hatukutaka kufanya vitu vidogo. You know? So mimi nijibu tu kwa ufupi. Yaani this time naona tuko ready kufanya vitu ambavyo vinahitajika kufanyika kulingana na wakati. So watu wategemee chochote kwa kweli, wategemee chochote.
Yeah.
Yaani si kama labda tulikuwa hatuelewi tunachokifanya, no. Tulikuwa tunasubiri muda na muda umefika and watu wasubiri vitu vizuri nadhani.
Kwa kumbe kuna miaka 7 ya Father kuwa single unachangia wewe.
Hey, for real bro, mimi ni rich. Yaani mimi nataka nikwambie mimi ni rich. Wewe nichunguze, mimi ni rich kabisa. Mimi hata ukiniona nikiwa na tunaongea na rich.
Yeah. Yeah.
Unaona kabisa hawa ni kama mtu na mdogo wake. Yaani like tumezoeana sana, tumekuwa karibu kwa muda mrefu. So na mimi nimekuwa nyuma yake tokea hii safari yake imeanza sasa hivi na mpaka tunaendelea kumsupport ku make sure mzee anafika pale anapostahili kufika, sehemu yake kabisa, ili na sisi aweze kutusaidia.
Yeah. Kitu gani ambacho unakiona sasa hivi kwenye Bongo Flava kimepungua?
Kilichopungua ni mziki mzuri. Mziki mzuri umepungua na bahati nzuri kila kitu kina muda wake. So mziki mzuri huu ndo muda wake. Yaani tuseme mziki mzuri na kipaji, kwa sababu miaka mingapi hiyo mitano nyuma yote umekuwa mtu ukiweza tu kuimba imba fulani hivi ukawa tuna hela ya promotion unakuwa star. Lakini this time around mziki unaongea, talent inaongea. Kwa hiyo sasa hivi mziki unaanza tuseme unakuwa refreshed. Tunaanza kupata mziki mzuri. Tulikuwa tuna miss hicho kitu, but this time we're gonna get it. Na of course ukifanya mziki mzuri this time, hata ukiwa hujulikani, ukitoa mziki mzuri it's gonna pay.
Yeah. Yeah. Kama ulivyosema hapo, siku hizi kutoa muziki mzuri pia tu unaenda wenyewe, kwa sababu sasa hivi kuna platform nyingi ziko zinasaidia ma TikTok nini, challenges zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Kipindi ambacho unafanya hiyo muziki hiyo miaka ngapi nyuma hakikuwepo, ni kitu ambacho hakikuwepo, yani promotion ilikuwa inategemea media tu.
Yes, sure.
So unaona kabisa kama kuna opportunity ya wewe yani kutokutegemea tena, kwa mfano labda mpaka ngoma yangu nisikie media fulani, media fulani ndo itakuwa imeondoka. Pia unaweza ukategemea digital. Pia unaonaje hilo gap la digital kuja kwa kasi?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri pia na haijachelewa sana pia. Mimi nilikuwa na kilio sana na wasanii wa zamani ambao digital sasa imeshawa kama imewakuta kipindi ambacho washakata tamaa. Unaona, nadhani pia ni jambo ambalo pia hata serikali waliangalie pia. Ni wasanii wengi sana wa zamani nyimbo zao zinakuwa actually kipindi hichi pia nyimbo zao wanazipenda sana.
Wa zamani, yeah.
Kwa hiyo hebu imagine kama kila kitu kwao kingekuwa kipo sawa kwenye mambo ya digital, it means wao wasingekuwa sasa hivi wanalia njaa, wasingekuwa wanalalamika mara huyu yupo hivi, mara yupo hivi. Kila mtu angekuwa na namna fulani ya kuingiza pesa yake, ya kujifuta jasho lile ambalo alilifanya nyuma. So ni kitu kizuri. Mimi nadhani pia ni wasanii wengi pia sasa hivi tumekuwa tuna mwamko kwa sababu tunaamini okay, hata usipokuwa na management nini, vitu vikienda sawa unaweza ukapata hela digital. So it's a good thing, it's a good thing. Sisi tuipokee tu kwa in a positive way.
Sawa. Shebby, unaamini ule msemo unaosema kwamba ili mwanaume afanikiwe inabidi kuwe kuna mtu nyuma yake ambaye anampush na mtu huyo ni mwanamke, yani unaamini huo msemo?
Yes. Huu msemo ni kweli, na mwanamke sio lazima awe mwanamke, si lazima awe mpenzi. Anaweza kawa mama, anaweza kawa bibi, anaweza kawa shangazi.
Ila inasemekana ukiwa na mwanamke kwa mfano kama mpenzi wako akawa anakupush kwenye mchakato wako ndo yani unaweza ukaondoka. Hiyo pia vipi?
It's very true. Ni kweli kabisa. Yaani unajua akisema mwanamke hawakosei. Lakini Unajua kuna watu wengine ambao sasa hivi hawawezi kupata time ya kukaa na wazazi wao, kukaa na watu zao. Pale nafasi ya mwanamke kama mpenzi wako inavyokuja. Kwa hiyo mimi pia siwezi kukataa hiyo. Ni very true. Ni very true kabisa kabisa. Mwanamke anakushape, anakuwa kwenye njia nzuri, especially ukiwa ni mtu ambaye tayari ushaanza kupata kipato, anakuelekeza kwenye mambo ya budget na mambo ya plans, yani future plans. Mara nyingi mwanamke anawaza sana mbele. Kwa hiyo mimi naamini kabisa 100%.
Kwa hiyo pia kuna mafanikio ya Shebby Medicine, umesema umejipata sasa hivi, anachangia mwanamke.
Ah, no, sija.
Anachangia mwanamke anachangia.
Ah, of course mimi mafanikio yangu yapo chini ya tuseme ni mamangu mzazi.
Okay.
Mamangu mzazi ndio yani yeye ndo amekuwa kimbilio langu siku zote. Kwa hiyo yeah, yupo nyuma mtu mmoja jembe kabisa yani.
Yeah.
Yeah.
Mwanamke aina gani ambaye Shebby Medicine anavutiwa naye hata akikatiza bahati mbaya mbele yako unaona da, huyu ananichanganya sana huyu?
Mimi napenda wanawake weupe.
Ah.
Actually mimi napenda wanawake wa Arusha.
Wanawake wa Arusha.
Wanawake wa Arusha nawapenda.
Wana nini wanawake wa Arusha? Maana inaonekana kwamba ni gang gang wanakaza sana.
Wazuri, weupe nini, wapo smart. Yeah, that's it. Lazima yani mwanamke lazima uwe hivyo. Yaani mwanamke lazima usiwe ile, yani unajua ukiwa hivyo unaanza kuwa personal, too personal.
Huyu mwanamke sana ukizidi.
Ukiwa mwanamke sana unakuwa too personal. Kwa lazima uwe mwanamke fulani hivi nusu nusu kidogo unakaza, hata yani mwanamke yule ambaye hata usipomwambia I love you kwa mwezi mzima hawezi kucomplain.
Yeah.
Wale wanawake fulani hivi. So mimi napenda wanawake weupe
Ila wewe mwanamke gani ambaye unaweza usimwambie I love you mwezi mzima asimind? Si anaona kama unamchiti au?
wa Arusha.
Ndio hao sasa Arusha.
Mimi nakwambia, mimi nakwambia kwa kulingana na experience.
Ume experience. Kwa hiyo kumbe kuna mwanamke wewe ushakuwa naye wa Arusha ambaye imepita mwezi hujamwambia I love you.
For real, kwa sababu kuna muda hata niweza nikamwambia hapo akanikazia na vipi, mbona kama umewahi kuniambia?
Mapenzi tena vipi?
Kwa hiyo mimi napenda wanawake wa hivyo. Napenda wanawake weupe. Hususan mimi napenda wanawake weupe.
Okay.
Honestly, napenda.
Sawa, comeback ya Shebby Medicine tumalize na hii hapa. Umeiandaa vipi kwa kipindi hichi ambacho tunaona karibu na Faza? Umesema kuna ngoma nyingi zinakuja, lakini pia umesema mawe yapo na muziki hujauacha unaofanya.
Yes.
Comeback yako ikoje?
Sasa hivi naweza nikasema naweza nikaachia EP. Nilikuwa na mpango wa kuachia album lakini taachia EP. Taachia EP na hiyo ratiba amekuja kuikatisha mwenyewe mzee Rich. Kwa hiyo taachia EP very soon na watu wasubirie. Utakuwa muziki mzuri, sound mpya, muziki mzuri, watu wasubirie tu vitu vizuri. The next thing ni EP. It's gonna be dope, itakuwa muziki mzuri kabisa na watu wataenjoy.
Tukisema Shebby Medicine yuko under label ya Billionaire Kid, unakuwa unakosea au unakuwa unapatia?
Kwa sasa hivi sasa tutakuwa tunakosea.
Utakuwa unakosea. Ah, sawa.
Wacha tu sign kabisa kwa sababu mimi yani kikweli mimi siwezi, mimi hata mzee akini, hata tukimaliza hapa interview akiniita hapa ina bwana inabidi tu sign, mimi siwezi kukataa. Siwezi yani. Kwa hiyo watu wategemee chochote.
Yeah. Bwana, umekuwa poa sana Shebby Medicine, nimepiga story nyingi sana. Kama kuna lolote unaweza kaongea na mashabiki zako, huo ujio wako pia ambao unasema unakuja nao.
Yeah, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Shebby Dawa, Shebby Medicine na of course leo mimi napenda kuzungumza na mashabiki zangu moja kwa moja ambao mna support muziki mzuri, ambao mna support muziki wa Shebby Dawa, Shebby Medicine. Nimekuwa kimya kwa muda mrefu lakini this time around narudi na EP kali sana, itakuwa inaitwa Dawa Days 2, na kama unakumbuka nilikuwa na EP nyuma ambayo ilikuwa inaitwa Dawa Days.
Yeah.
Ilikuwa na nyimbo 4, so this one here pia itakuwa na nyimbo 4, pia itakuwa inaitwa Dawa Days 2, muziki mzuri as usual, watu enjoy muziki mzuri.
Yeah.
Je, unataka kujua hii EP itakuwa inahusiana na mada gani? Last time EP yangu ilikuwa inahusiana na masuala ya matatizo ya afya ya akili.
Yeah.
Je, this time itakuwa inahusiana na nini? Keep it up baby.
Yeah, bana, ulikuwa ni Shebby Medicine, Mr. Chucks Official. We out.